Yeah. Okota jiwe, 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 okota jiwe. Zungusha, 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 zungusha. Achia. Yeah.
Karibu sana ibadani, karibu sana ibadani, karibu sana ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Amen. Somo la leo linaitwa uliza kwa Bwana. Sema uliza kwa Bwana. Sema kwa pamoja, uliza kwa Bwana. Neno lipo kwenye Isaya sura ile ya 45 mstari wake ule wa 11. Isaya 45 mstari wa 11. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari za kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari za kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni. Mwambie jirani yako, uliza kwa Bwana. Mwambie uliza kwa Bwana. Mwambie tena, uliza kwa Bwana. Usimfumbie macho, mkazie macho, mwambie uliza kwa Bwana. Piga makofi kwa Yesu. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Yeah. Asante, naomba ukae. Naomba ukae. Tunapoanza mwaka 2026, tunapoanza mwaka 2026, tunakopanga mipango ya mwaka 2026, tunapoijadili 2026 inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vema sana ukamtafuta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vema sana ukafanya nini? Ukamtafuta Bwana. Ukishamtafuta Bwana, muulize kwa habari ya mwaka 2026. Haleluya. Haleluya. Unamuuliza kwa habari gani? Za mwaka 2026. Unamwambia nahitaji kujua 2026 ipoje kwangu, ipoje kwa watoto wangu, ipoje kwenye familia yangu, ipoje kwenye kila jambo linalonihusu. 2026 ipoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nafasi yako ukasome Yeremia 31 mstari wake wa 9. Yeremia 31 mstari wa 9. Kasome pia Marko 6 mstari wake wa 4. Marko 6 mstari wa 4. Yohana 4 mstari wa 44. Yohana sura ya 4 mstari wa 44 na Luka 24 mstari wa 25 hadi 27. Luka 24 mstari wa 25 hadi wa 27. Andika namba 3. Andika namba 3. Andika manabii wapo. Andika manabii wapo. Manabii wapo. Mathayo 23 mstari wake ule wa 34. Mathayo 23 mstari wa 34, nami nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima Na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza miji kwa miji. Angalia, mimi nawatuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye maisha yako ya kila siku, kwenye maisha yako ya kila siku, sema kwenye maisha yangu ya kila siku, ujue ya kwamba yupo Bwana ambaye kwa namna moja ama nyingine anasema na watu. Sema anasema na watu. Sema na mmojawapo ni nabii, mmojawapo ni mwonaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana anapotaka ukaulize, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka ukaulize, haleluya. Utafute mtu ambaye ndani yake yuko Bwana, ndani yake yuko Roho Mtakatifu, ndani yake iko nguvu ya Mungu, ndani yake iko sauti ya Mungu. Anasema nenda kaulize hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anaposema ukaulize, yamkini hauwezi ukaonana na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jana nilikutana na mtu mmoja, ananipigia simu ananiambia Mungu amenisemesha kwamba nitoke huku nije Kigo, nitoke huku nilipo Bukoba nije Dar es Salaam kwa mtu. Sasa nauliza, hawa watoto wangu nimwachie nani? Nikamwambia Mungu amekusemesha, si angekusemesha na watoto umwachie nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kaniambia nije Dar es Salaam, huko nitakuwa na maisha mazuri. Sasa najiuliza hawa watoto nimwachie nani? Nikamuuliza kama Mungu ndo alisema na wewe, ina maana na hata watoto atakwambia nenda Dar es Salaam, watoto wako wapeleke kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema Mungu asemagi nusu nusu. Mwambie jirani yako Mungu asemi nusu nusu. Haleluya. Haleluya. Andika namba 4, andika namba 4 wakati unapiga makofi kwa Yesu. Ukimpokea nabii utapata baraka za nabii huyo. Unapompokea nabii unapata baraka za nabii huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 10 mstari wa 41a. Mathayo 10 mstari wa 41a. Tasoma kwa jina la Yesu. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia yeyote anayempokea nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndiyo maana ukija kwangu ukiniita mchungaji Lili, naitika. Na nikishaitika ukiniambia naomba niangalie, nakwambia naomba nikuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniambia naomba niangalie, nakwambia naomba nikuombee. Kwa nini nasema naomba nikuombee? Kwa sababu hujampokea nabii, huwezi ukapata nilicho nacho ndani nikakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujakubali. Haleluya. Haujakubali kwamba huyu ni nabii, anaweza kaona nilicho nacho ndani. Unasema mchungaji, na mimi navaa uchungaji pale pale. Nakwambia sawa, naomba nikuombee. Nilikuwa nataka nijue, nakwambia nakuombea. Sasa leo ndo nawaambia siri, kwa nini huwa unabadilishaga maombi yenu pale pale. Ukiniita dada ndo kabisa mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia mdogo wangu, ngoja tuombe pamoja. Nakubadilishia, nakwambia tuombe pamoja, umeniita dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniita mtumishi, amina. Ukiniita nabii, lazima nitakuangalia, kwa sababu ndio kazi yangu ni kuangalia nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nafasi yako. Ndio maana Yesu anasema anayempokea ndiye anayepata thawabu ya nabii. Yaani ukimkubali kwamba huyu ni nabii na anaweza akaona hili jambo langu, Ndipo hapo utaonekana. Lakini usipokubali, siwezi nikakutoa nikakulazimisha nikakwambia sasa nakwambia. Ukinipokea kama nabii nitakuwa nabii. Ukinipokea kama mchungaji, amina. Mimi ni mchungaji wenu. Jo anacheka sana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Anasema kwenye Mathayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Mathayo 13 mstari wake ule wa 57, Yesu anasisitiza, anasema nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na nyumbani mwake mwenyewe. Haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie. Wale ambao umezoeana nao, wale ambao unafahamiana nao, kama vile Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 25 mpaka wa 27, ameonekana Daudi mbele ya kaka yake mmoja anaitwa, kaka yake mkubwa wa kwanza anaitwa Abinadabu. Anasema, wewe umefata nini hapa na roho yako mbaya? Lakini kaka yake wakati Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme alikuwepo, lakini mpaka wanakutana tena vitani haamini kwamba Daudi anaweza kuwa mfalme, haamini kwamba Daudi anaweza kumuongoza, haamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anamwambia wewe na roho yako mbaya hiyo. Daudi anamwambia kwani nimefanya nini kaka? Anasema wewe nakujua wewe una roho mbaya. Lakini siku ile angemuona akampokea akasema, aka kajamaa ka bwana mdogo kalipakwa mafuta ya kuwa mfalme aka. Inawezekana leo kana nguvu nyingine. Pengine siku hiyo kaka mtu angepata kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake akamwacha Bwana amheshimishe Daudi kwenye mkono wa Mfilisti Goliati. Haleluya. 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 Nabii hakosi heshima kwa siku zote. Wale waliomzunguka ndo wa kwanza kusema haiwezekani. Sema ndo wa kwanza kusema haiwezekani. Na ndio maana wanachelewa kupokea baraka za nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka huu nakufundisha Januari kwa sababu ninajua utakuwa na maswali mengi na majibu yako yanapatikana leo. Mwambie Bwana ni leo. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Luka 16 mstari wa 29 hadi wa 31, Abraham akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize hao. Akawaambia, wasipowasikiliza wao, hakuna yeyote atakayewashawishi hata kama akifufuka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, manabii wapo. Haleluya. Sema usipoamini hakuna mtu atakaye kushawishi, hata kama mtu afe afufuke aseme na wewe tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Andika namba 5. Andika namba 5. Namba 5. Manabii wote hufundishwa na Mungu. Utasoma Yohana 6 mstari ule wa 45. Manabii wote hufundishwa na Mungu. Yohana 6 mstari wa 45. Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Lakini pia utasoma Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21, nitasoma kwa jina la Yesu. Mkijua neno hili kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya binadamu, bali Binadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sema huwa wananena yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Mshangilie tena Bwana, mshangilie tena Bwana. Mwambie Bwana, ni leo, ni leo lipo neno toka kwa nabii wako linaloongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili yangu 2026. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen. Mshangilie Bwana. Amen. Naomba ukae. Namba 6, andika uliza kwa Bwana. Andika uliza kwa Bwana. Uliza kwa Bwana. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 3 na ule wa 4. Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza mstari wa 3 na ule wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukamwambia, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebub mungu wa Ekron? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipandia, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Anasema Bwana alisema hivi, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata unakwenda kuuliza kwa Beelzebub mungu wa Ekron? Ni kwa sababu haumjui Mungu wako hata unaenda kuuliza kwa waganga, hata unaenda kuuliza kwa wapunga pepo. Haleluya. Unaenda kuuliza kwa washahiri, ni kwa sababu huna Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Amen. Asante. Naomba ukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo kwa habari ya kuuliza, muulize Bwana. Haleluya. Kwenye jambo lako una mpango wako mzuri, mfate Mungu. Muulize Bwana. Mwambie Bwana kwenye hili inakuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukasome Mwanzo 25 mstari wake ule wa 22. Mwanzo 25 mstari wa 22. Haleluya. Rebeka ana tumbo. Tumbo linamsumbua. Tumbo linauma. Tumbo halitaki kunyamaza. Haleluya. Anasema ikabidi akaenda akamuuliza Bwana, Bwana, shida ni nini? Kama mimba zote za watu wote zingekuwa hivi, yafaa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana anamwambia wako watoto wawili ndani ya tumbo lako, na hao watoto wawili wanagombana tangia tumboni, ni sawasawa na mataifa mawili, watagombana mpaka watakapotoka, lakini mdogo ndiye ambaye atakuwa mkubwa na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kwenye habari unabeba mimba, tumbo linauma, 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 linasumbua, linasumbua na kusumbua tena, muulize Bwana, mwambie jirani yako kwa habari ya tumbo lako la uzazi linaposumbua, linapochelewa kubeba nyingine, muulize Bwana. Haleluya. Yeye peke yake ana majibu yako ya kutosha. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Unapoenda kwa Bwana kuuliza, hakikisha una hoja inayojitosheleza. Una sababu ya msingi ya kumuuliza Bwana kwamba hili kwa nini limeenda kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome kwa wakati wako Isaya 41 mstari wa 21. Kasome kwa wakati wako Isaya 41:21, lakini utasoma pia Isaya 43 mstari wa 26. Utasoma pia Isaya 43 mstari wake ule wa 26. Uwe na hoja yenye nguvu. Haleluya. Na inapochelewa uwe na uwezo wa kumuuliza kwamba kwa nini imechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anaposema uwe na hoja ni sawasawa na Rebeka. Rebeka alichelewa kidogo kubeba ujauzito. Baada ya kuchelewa kidogo akasema haitawezekana niendelee kwenye maumivu haya. Kwa hiyo alichofanya yeye akaamua, mume wake akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Mke wake akafunguliwa tumbo. Alipofunguliwa tumbo, kilichofuata mimba hiyo ikapatikana, lakini ikawa na maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba ikawa na maumivu mengi. Baada ya kuwa na maumivu mengi, anasema ikabidi arudi tena kwa Bwana kumuuliza Bwana, imekuwaje hapo? Haleluya. Nilimuomba kwako, kwa nini anapotea? Kasome pia Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 24. Tamkuta mwanamke mmoja Mshunami amepata mimba kwa Bwana, lakini bahati mbaya au nzuri mtoto wake akafa. Mtoto wake akafa. Akarudi tena kwa mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, siku ile nilikwambia usinidanganye, yule mtoto uliyenipa amekufa, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana ikabidi amrudishe kwa sababu ni ahadi yake alimpa, akamrejesha kwenye uhai. Haleluya. Elisha akaenda tena akamrejesha yule mtoto kwenye uhai kwa sababu ni ahadi iliyotoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopoteza chochote, sema ninapopoteza chochote, ninapopoteza chochote nirudi kwa Bwana kumuuliza, mbona ulinipa? Kwa nini unaninyang'anya? Mbona hii ndoa ulinipa? Kwa nini unaninyang'anya? Mbona mtoto ulinipa? Kwa nini unaninyang'anya? Mbona afya ulinipa? Kwa nini unaninyang'anya? Kwa jina la Yesu, rudi tena kwa Bwana. Sema narudi kwa Bwana kwa habari ya kazi yangu niliyopata, lakini nimefukuzwa, narudi kwa Bwana. Kwa habari ya biashara ilienda vizuri, nikapata na mtaji, saizi nimefilisika, narudi tena kwa Bwana. Kwa kila jambo nitarudi kwa Bwana, kuuliza kwa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Usikosee kuuliza, mwambie jirani yako usikosee kuuliza hata siku moja. Usikosee kuuliza. Haleluya. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 28. Samueli wa kwanza 28 mstari wa 6, mstari wa 6 hadi wa 14. Haleluya. Unakutana na mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli anamuuliza Bwana kwa habari ya shida yake ya vita. Haleluya. Anamuuliza kwa habari ya shida yake ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita imekuwa ni kubwa na inamshinda, na anaiona inamshinda. Haleluya.
Anarudi kwa Bwana, anauliza, hapa ushindi utapatikana? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ushindi unapatikana? Anasema Sauli hakujibiwa. Hakujibiwa na Bwana, hakujibiwa na nabii yoyote, hakujibiwa kwa Urimu, hakujibiwa na makuhani, hakujibiwa na wenye maono, wala hakujibiwa na waota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli alivyoona majibu hayapatikani, akaenda kumtafuta mganga mmoja, mwanamke mmoja mpunga pepo, akauliza kwake. Haleluya. Akaenda kufanya nini? Akaenda kuuliza huko. Alipoona afanye nini? Ajibiwi. Mwambie jirani yako, ukiona Bwana hajajibu, tulia. Haleluya. Ukiona Bwana hajibu, fanya nini? Tulia. Haleluya. Ipo sababu ya kutojibu. Haleluya. Kuna vitu vingine havihitaji majibu. Haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine hayahitaji majibu. Sasa ukiona Mungu hajakujibu wala usihangaike tena. Sauli akaamua kutafuta wa kumjibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda kutafuta wa kumjibia sasa, jibu akalipata kwamba wewe Bwana na Bwana mmeshaachwa siku nyingi na Bwana. Jibu kweli alilipata, lakini aliuliza wapi? Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana. Mwambie jirani yako, kwani aliuliza wapi? Mwambie mimi sijui. Aliulizaga wapi? Haleluya. Mwambie na yeye, wewe unaulizaga wapi? Sema vizuri. Rose, muulize Emmanuel hapo. Wewe unaulizaga wapi? Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize tu, wewe unaulizaga wapi? Maana Sauli alifeli kwenye kuuliza. Haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Wafalme wa kwanza, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15. Anasema ya kwamba Sauli, kilichomuua Sauli ilikuwa ni kifo. Na kile kifo kilikuwa kwa sababu aliuliza kwa wapunga pepo, hakuuliza kwa Bwana. Anasema basi Sauli akafa katika dhambi yake ile kwa sababu aliuliza kwa nani? Kwa mpunga pepo. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema mimi, sema mimi nitauliza kwa Bwana. Haijalishi itachelewa kwa kiasi gani, nitasubiri, nitasubiri kwa jina la Yesu, nitasubiri. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengine lazima usubiri. Mwambie jirani yako, lazima usubiri. Sio jambo la leo ung'ang'anie kesho. Haleluya. Ukasome Ebrania 6, ukasome Ebrania 6, Ebrania 6 mstari wake ule, Ebrania 6 mstari wake wa 10 mpaka wa 14. Ebrania 6 mstari wa 10 mpaka wa 14. Anasema ya kwamba Ibrahim alivyoambiwa tu na Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, alivyopewa unabii wake na Bwana kwamba utakuwa taifa kubwa. Kuna neno zuri wamelitumia pale, wanasema akavumilia. Akavumilia. Mwambie jirani yako, jifunze kuvumilia. Haleluya. Jifunze kuvumilia. Anasema akavumilia mpaka Bwana alipotimiza ahadi yake. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mengine yanahitaji uvumilivu. Kwenye Mwanzo 15 anaambiwa unaenda kuwa na watoto wengi. Alikuwa hana mtoto hata mmoja kwenye Mwanzo 15. Bwana anamwambia ya kwamba utakuwa na watoto. Tena atakaye kurithi wewe hata toka kwa jirani wala kwa rafiki, ni mwana anayetoka kwenye viuno vyako. Mwanzo 15.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna neno moja anaongezewa pale, anaambiwa hivi ya kwamba lakini uzao wako hakika utaenda Misri kwa miaka 400. Leo nikikupa unabii utimie baada ya miaka 400 utanielewa wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninakwambia leo, nakwambia Mage, baada ya miaka 400 tumuongelee mtoto wako baada ya miaka 400, sijui kitukuu, sijui ni nani ndio unakiongelea leo. Ibrahim akaamini, akahesabiwa kuwa ni haki. Watoto wake waliotoka kwenye viuno vyake, wajukuu zake wakachukuliwa kwenda Misri miaka 400, sio 400 tu, 400 ikapitiliza ikaja 430, ndio ule unabii unatimia sasa. Wanaenda alafu ndo wanarudi tena kwenye ile nchi ambayo Ibrahim aliambiwa kaa, nchi nitakupa wewe na uzao wako. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sio kila kitu nitakwambia leo kesho kitatimia. Haleluya. Inahitaji urefu, sema inahitaji urefu. Subiri nikuchekeshe kitu kimoja kizuri lakini kinasisimua. Mwaka jana mwezi kama huu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana mwezi kama huu nilimpa mtu mmoja unabii kwenye ibada kama hii, unabii wa mtu mmoja mmoja, nikamwambia binti yangu, mwezi wa 8 ni mwezi wako wa baraka. Ninaiona ndoa yako mwezi wa 8. Haleluya. Akasisimka akasema sijawahi kufikiria. Nikamwambia mwezi wa 8 binti yangu. Akasema sijawahi kufanya nini? Kufikiria. Akafikiria. Nikamwambia kwa nini hujawahi kufikiria? Anasema mimi, mume wangu na yeyote yule nini, hatujawahi. Kwanza tunaishigi tu. Habari ya ndoa hatujawahi kufikiria, hatuna mpango. Tukaenda mwezi wa 8 ukafika mwaka jana 2025. Haleluya. 2000 na ngapi? Ukafika, umepita. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ukapita, si kawaida, umepita. Haleluya. Ukaanza mwaka huu. Mwaka huu umeanza. Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mume wake anamwambia, alafu wewe, mimi nimechoka kuishi na mwanamke bila ndoa humu ndani. Mwezi wa 8 nafunga ndoa. Kama uko tayari jiandae, kama uko tayari beba vilago ondoka, mimi mwezi wa 8 nafunga ndoa. Mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mume wake ndo anamwambia mwezi wa 8 mimi nafunga ndoa. Ndo na yeye anakurupuka mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Kwa nini mwezi wa 8? Niliambiwa na nabii ni mwezi wa 8. Ndo anatoka sasa Jumapili kaje mbio mbio. Mwezi wa 8 kweli. Haleluya. Haleluya. Anasema ni mwezi wa 8 kweli. Na mimi ninakwambia leo, sema ehe. Ninakwambia leo, neno la Bwana alipitagi bure. Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11. Likianguka lazima lizae matunda na lifanikiwe sana. Lolote ambalo niliwahi kukwambia lazima litatimia, hata kama litachelewa. Nakwambia linakuja, lisubiri. Haleluya. Linakuja, lisubiri. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwambie jirani yako linakuja, lisubiri. Haleluya. Unapomhubiria jirani yako hakikisha halali, na kama analala mfinye kidogo. Haleluya. Mimi nakuhubiria wewe, wewe mhubirie jirani yako. Haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kwa habari ya majibu ya Bwana, yanaweza yakakupa kalenda ambayo hutaielewa, yanaweza yakakupa siku ambayo hutaielewa, lakini jibu lako lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haijalishi litakupitisha kwenye maumivu gani, ni wapi na saa ngapi, Lakini uhakika wa kumwona Bwana, sema nina uhakika wa kumwona Bwana. Katika hili nina uhakika wa kumwona Bwana. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu sasa, tunaenda kwenye maombi. Nyanyua mikono yako juu, simama juu. Haleluya. Inuka. Kaa.
Jehova,
Nyanyua mikono juu, naenda kumwabudu Bwana.
Jehova, wewe ni Jehova. Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Rapha, Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 oh Jehova, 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 wewe ni Jehova Shammah, Jehova Nisi, Jehova, Jehova,
Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Endelea kuimba, endelea kuimba. Wewe ni
tunakuita Jehova, tunakuita Jehova, shuka.
Jehova,
Jehova, Jehova,
Jehova.
wewe ni Jehova.
Yatosatalabakarabebaseterebababa.
Jehova, Jehova,
Rikarabaseketakarababababa. Mwazimishe Bwana, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni.
Jehova, wewe ni Jehova.
Yeah! Ninauona moto, ninaona moto, naona moto, naona moto.
Jehova,
Malaika wa Bwana na mwali wa moto ameshaanza kutembelea watu mahali hapa.
wewe ni
Ameshaanza kutembelea watu mahali hapa. Kuna watu wanaanza kupokea.
Tunaliita jina lako Jehova,
Gloria satala baba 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 baba.
Jehova, Jehova,
Nikarabaos. Yanderebo satala baba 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 baba.
wewe ni Jehova. Takatifu ni jina lako Jehova, mwenye nguvu ni jina lako Jehova. Jehova,
Latesia baderebo sata.
wewe ni Jehova.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko hapa Bwana. Somo la leo ambalo Bwana umeniambia niulize kwako. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu. Isaya 45:11 umesema nikuulize, nikuulize, nikuulize. Na wewe Bwana uko tayari, uko tayari kunijibu Bwana. Mchana wa leo niko hapa kuuliza kwako Bwana kwa ajili ya mwaka huu 2026, liko kusudi lililobeba agano, na agano hili ni kunipeleka kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Saa hii Bwana, lile agano ambalo umenibebesha ndani yangu, Linalofungua malango ya kuisikia sauti yako sai Bwana, mchana huu Bwana, niko hapa katika jina la Yesu. Ikiwa kuna roho yoyote, kuna roho yoyote inayonitenga na neno lako Bwana, kuna roho yoyote inayonitenga na sauti yako Bwana, kuanzia saa hii katika jina la Yesu ninaamuru ulimwengu wa roho kuanzia sasa ukasikie kile ambacho ninasema katika jina la Yesu. Kila roho ya ufalme wowote iliyosimama kwa ajili ya kuharibu kile ambacho Mungu amekusudia ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila hatua ambayo Mungu ameikusudia, ruhusu, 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 achilia moyo wako, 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 achilia moyo wako. Walioteseka na magonjwa, walioteseka na maumivu, walioteseka na magonjwa, walioteseka na ndoto za uchawi na ushirikina. Oria basatara baba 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 baba. Kuna watu Mungu anaachilia nguvu yake, nguvu zake, nguvu zake kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa kwenye hilo tumbo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Nafsi ya mtu iliyoibiwa saa hii tunairudisha. Tunarudisha nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa. Achieni nyota yake ya biashara we, nyota yake ya biashara, nyota yake ya biashara. Liko kusudi la Mungu, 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 liko kusudi la Mungu. Yes! Come on. Rikara baba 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 baba. Lesa para baba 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 baba. Leka kaka papa papa papa. Usikubali leo kuondoka na maumivu, usikubali kuondoka leo na magonjwa, usikubali kuondoka leo na huo mkosi ambao waganga wa kienyeji, wachawi na washiri waliamua kukutupia mikosi hiyo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. La tosatara baba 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 baba. Wape watu kibali, wape watu kibali, wape watu kibali Bwana, wape watu kibali, wape watu kibali Bwana, wape watu kibali Bwana, wape watu kibali Bwana, wape watu kibali Bwana. Achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, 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 kwa jina la Yesu, kibali, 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 kibali. Pokea kibali, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana. Nasema pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea, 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 pokea. Nimesema pokea kibali cha Bwana, kibali cha Bwana. Kila nguvu ya uovu ambayo iko ndani yako ninaenda kuihamisha leo. Pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana. La la basata la ba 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 ba. Mungu amewakusudia watu. Mungu amewakusudia watu. Mungu amewakusudia watu. Mungu amewakusudia watu. Mungu amewakusudia watu leo kupokea baraka, kupokea baraka, kupokea baraka ya Mungu, kupokea baraka ya Mungu, kupokea baraka ya Mungu, kupokea baraka ya Mungu.
Kupokea baraka ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes! Yes! Unafanya nini ndani? Kuanzia sasa. Kuna vitu viko tumboni. Tapika, tapika, tapika. Sahi, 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 sahi. Aish! Achia, achia nyota yake, achia nyota yake. Achia, achia, achia. Ulivyovikamata vyote achia. Achia kwa jina la Yesu. Moto ingie, moto ingie, moto ingie, moto ingie, moto ingie kwa jina la Yesu. Kila alilolikusudia Mungu lazima ulifanikishe kwenye maisha yako. Kila alilolikusudia Mungu lazima upokee kwenye maisha yako. Ikiwa kuna roho yoyote ya uovu ambayo imekusudiwa kuharibu maisha yako, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninang'oa shina lao kuanzia sasa ndani yako. Unayesumbuliwa na ndoto usiku, kuota ndoto mbaya, unayejisikia uchovu unapoamka usiku. Sante Bwana, sante Yesu. Yehova, Yehova,
Wewe ni Jehova, Jehova,
inua mikono yako juu.
Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova.
Ni wakati wako wa kumwambia Bwana sasa. Nyakati zingine Mungu anasema na wewe. Haleluya. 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 Nataka nikupe dakika tano za kumwambia Bwana. Na pengine una maombi yako ambayo yamebeba plani ya mwaka huu 2026. Natamani unapokuwa unaomba, ingiza na maombi yako hayo, umwambie Bwana ya kwamba ni kweli mimi nimepanga haya, lakini pia natamani kukusikia katika haya. Ninaenda kwa mtembeo gani? Kwa viwango gani katika mwaka huu? Sema, Bwana Yesu, saa hii Bwana niko hapa, ninaomba Bwana neno lako lenye nguvu ambalo nimelisikia Yohana 6:63, neno lako ni roho tena ni uzima. Saa hii baada ya kusikia neno lako, neno hili la uzima ambalo umeliachilia kwangu, hili ni neno ambalo limebeba roho yako. Tumesoma Petro wa pili sura ya kwanza na mstari ule kuanzia wa 19 na kuendelea. Umesema nasi tunalo neno la unabii, ni kama taa inayong'aa kwenye maisha yetu, kwa maana unabii haukuja mahali popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali manabii waliyanena yaliyotoka kwa Mungu. Uko unabii wangu umeukusudia 2026 kwamba mimi ninaenda kupokea ndoa yangu, ninaenda kupokea mtoto wangu, ninaenda kupokea kazi, ninaenda kupokea biashara ya kwenda mipaka ya nje ya nchi, ya kupokea vitu ambavyo umekusudia kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nina maombi yangu pia ambayo nimekuja nayo, liko neno lako ambalo litabeba maombi yangu, Kwa jina la Yesu, saa hii nakuja kwako, niseme nawe, niseme nawe, niseme nawe Bwana, katika jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi ya dakika 3 kwa haraka sana. Mwambie Bwana, niko mahali hapa na nimebeba sadaka yangu na ujumbe wangu wa mwaka huu 2026. Yule anayeweza kunena kwa lugha anene kwa lugha. Yule anayeweza kuongea, anaweza kusema maneno ya baraka. Fungua kinywa chako, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Wengine mnatarajia uponyaji. Uponyaji ni leo, baraka ni leo, kuinuliwa ni leo. Yeah! La parabasetele baba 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 le karababa baba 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 erabasetema riakapaseta riapaseka eriapase la baba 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 baba. Amekusudiwa Bwana, umewakusudia Bwana, umewakusudia Bwana, umemkusudia mama huyu, umemkusudia baba huyu, umemkusudia mama huyu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Naomba usimame hapo hapo ulipo, usimama tu. Haleluya. Kwa ajili ya baraka za mwisho, naomba Samuel na Mariam mgeukie mbele, mgeukie madhabahuni. Nyanyua mikono yako juu kwa ajili ya baraka za mwisho. Tunapoondoka hapa, tunatoka taratibu, tutatoka taratibu kidogo. Kwa hiyo ukimaliza kaa kidogo, viongozi watakutoa taratibu, kwa sababu tutatoka na mwali wetu. Kwa hiyo wakitoka viongozi na wengine, hata tutakuongoza wapi ukae ule, wapi ukae usubiri maombi, wapi ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwe na haraka, leo mambo yote yanawezekana. Sema, Baba wa mbinguni, mwezi wa kwanza nimeuona, ninakutukuza. Mwezi wa pili ninakutukuza bado. Mwezi wa tatu ni wewe Bwana. Mwezi wa nne, asante Bwana Yesu. Mwezi wa tano ninakuinulia mikono Bwana Yesu. Mwezi wa sita, mwezi wangu wa baraka. Mwezi wa saba, mwezi wa kushangilia. Mwezi wa nane, mwezi wa furaha nyingi. Mwezi wa tisa, ninakubariki kwa ajili ya historia yangu. Mwezi wa 10 nitakuja kushuhudia mambo makubwa. Mwezi wa 11 ni mwezi wangu. Mwezi wa 12 unatimiza furaha yangu. Katika jina la Yesu. Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akupe amani nyingi. Sema amen. Nenda ukamfurahie Bwana.
Shindikana mwaka wa nyuma, tumeacha nyuma, tunatazamia yaliyo mbele tuliyoahidiwa. Huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa.